Kukuletea habari ya upendo. Na kweli kuna upendo namna nyingi duniani. Kuna watu ambao wanapendana kama mme na mke. Unakuta binti ambaye anapendwa anapendwa na kijana. Unakuta familia walipendana tokea mwanzo. Kuna upendo pia wa baba na mama. Kuna upendo pia wa mtoto kwenda wa baba kwenda kwa mtoto. Lakini mimi nataka nikuletee upendo wa Yesu Kristo wa Nazareti. Habari yetu itaanza na hadithi. Sema hadithi. Nani anapenda hadithi? Nataka nikuletee hadithi. Nani atapenda hadithi? Nani anapenda hadithi? Unapenda hadithi? Nataka nikuletee hadithi. Siku moja nilikuwa mitaani kwetu, mimi ni mtu wa Mwanza, Mwanza Nyegezi. Siku moja nahubiri habari njema kwenye mtaa mmoja. Mara ghafla tulipomaliza kuhubiri, akaja mama mmoja. Alipomaliza tu kuhubiri, akaja mama mmoja. Anasema, mwanangu, hey, injili habari kweli nimeisikia habari njema. Mimi tokea ubinti wangu nilipoolewa tu, baada ya kuzalishwa watoto watano na mme wangu akawa amefariki, mme wangu akanibakizia watoto wadogo ambao ni watano kuwalea. Niliponibakizia watoto watano kuwalea, nimewalea katika mazingira magumu, wala sikutaka kuolewa, sikutaka kuwavuruga watoto wangu wachanganye na mwanaume mwingine. Lakini cha ajabu, watoto hao walipokuja kukua, wale watoto walipokuja kukua, mmoja amekuwa ni mlevi, mwingine amekuwa ni kaba, mwingine amekuwa ni changudoa, wale wawili wengine nyumbani. Lakini mimi kila wakati wananiita ni mchawi, na wakati wale watoto niliwapenda wakiwa bado ni watoto wadogo, nimewalea katika yale mazingira magumu, nimewalea katika yale mazingira ya shida. Lakini nashangaa sasa hivi watoto wangu wamenigeuka, wanaanza kuniita ni mchawi. Sikiza nikwambie, kuna Yesu Kristo ambaye hawezi kubadilika. Yesu Kristo akikupenda hawezi kubadilika. Mwanadamu anaweza kubadilika, mtu yoyote anaweza kubadilika, kijana anaweza kubadilika akamwacha binti, binti anaweza kubadilika akamwacha mke wake. Wangapi wamedanganyana mashuleni kwamba tutakusomesha, lakini akamwachisha binti wa watu masomo akamwoa, lakini baadaye ameenda akamtelekeza. Oh, nimekuletea upendo wa Yesu Nazareti. Anasema kwamba nini niliupenda ulimwengu hata akatoa hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini Yesu. Kuna Yesu Kristo ambaye akikupenda yeye, Yesu Kristo anakupenda baba. Yawezekana umekupeza kwa sababu ya ulevi, yawezekana umekupeza kwa sababu ya uchawi. Nasema kwamba kuna Yesu Kristo wa Nazareti. Tumesomaje andiko limesema, kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Maana ya kumpenda Yesu Kristo, hakupenda matatizo yale ulionayo. Yesu anakupenda na magonjwa ulionayo. Yesu anakupenda na urefu ulionayo. Yesu anakupenda na ukavu ulionao. Hey, Yesu habagui. Wanaweza watu wakakubagua baada ya kupata HIV, lakini